Wa kamati ya shule kakaangu Steven alinishirikisha katika kuona hotuba itakuwaje na changamoto ni zipi. Akanambia, dada, tunatamani ile lab ya kompyuta ikamilike kwa kompyuta zote 45, sasa zimebaki 30. Nikasema basi ngoja na mimi nijipige pige kama mzazi, kama mdau wa shule. Kwa hiyo na mimi niseme kwa neema ya Mwenyezi Mungu nitachangia kompyuta 10 katika hizi zilizo kwenu. Na nikasema leo nisije mikono mitupu, maana sio na siasa kwa kuahidi hatujambo. Naweza ukaahidi hapa afu nikala kona. Kwa hiyo kwa kuonyesha niko serious kama mzazi, kama kiongozi, kama mdau wa shule, nimekuja na kompyuta 5, na wanasema kuona ni kuamini, si ndio? Nikasema hata siziweki kwenye maboksi, nimedisplay hapo. Kwa hiyo hizo ndo kompyuta ambazo nitachangia za aina hiyo ili watoto waendelee kujifunza. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu ni mpenzi wa kuona jamii inaendelea kuimarika kwenye teknolojia, na amenipa mimi kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri wangu Jerry Silaa kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo teknolojia ya habari ili iweze kufanikiwa ni lazima tukuze kizazi kwa kutumia kompyuta. Ndio maana waliponiambia wana deficit ya kompyuta 30, nikawaambia mimi kwa jina langu kama Maryprisca nitachangia 10, lakini bado nitaendelea kufanya jitihada.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.